Kikizidi, maanake chakula hichi hakitakuwa salama. Sasa usalama wa chakula ni kwamba inamaanisha uhakika kwamba chakula ni kinaandaliwa na kutumika kwa jinsi inavyotakiwa, ambayo haisababishi uchafuzi wa aina yoyote ile. Sasa kuna mambo ambayo yanaathiri usalama wa chakula ambayo vihatarishi kimojawapo ni cha kibiolojia. Maanake hivi tunaongelea vimelea, kuna bakteria, kuna virusi, kuna fungus ambayo inaweza ikaota kwenye mazao. Kwa mfano mnyororo mzima wa chakula unaweza ukaathiri usalama wa chakula kwa mlaji. Maanake tunamaanisha kuanzia shambani mpaka kwenye uchakataji wa chakula kile mpaka kinavyofika mezani, hapo athari inaweza ikatokea. Usalama wa chakula unaweza inaweza ikasababisha uchafuzi wa kile chakula. Maanake ni kwamba kwa mfano tuchukulie mahindi. Mahindi yamevunwa.